Subiri, subiri.
Wanaume wawili kupigwa na mwanamke mmoja on the same ferocity. Oh no no no. On the same time. Ah, ama kweli ninayoyasikia haya mapenzi hayana akili. Na hicho ndicho kimefanyika sasa hivi.
Nilidhani kulia kumeisha, nikakuaminia, nikakudhamini, nikusubiria majibu tanipa. Subiri, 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 subiri.
Aibu naiona mwenyewe. Sasa mimi nimesalia kama yatima, na yule ndugu ananiangalia sana mpaka nashindwa nitumie mbinu gani nitoke hapa. Do, ushakuwa mtihani tayari.
Ha, mademu hivyo ndivyo alivyo. Naitwa Laji. Nilikuwa naenda kwenda hapo, so tunaweza enda pamoja.
Sawa.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up.
Si mambo ndio haya? Enyewe Masai ni mpumbavu. Anatokaje bila kufunga geti? Hivyo amezoea hivi. Huku atakaa. Masai, uko wapi sahi? Haya, vile umeondoka hivyo, usirudi hapa. Hiyo ni amri.
Subiri, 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 subiri.
Bella, mbona mimi ni mjinga? Na hapa hivi nimekuleta unisaidie kufikiria jambo.
Jambo gani? Ni kuhusu Tali?
Hapana Bella, si juu ya Talia.
Ila
Mbona unanileta mbio dadangu?
Haya basi, niambie kilichofanya ukanileta hapa ni nini?
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Mimi tulikuwa tunaishi na wazazi wangu pamoja na dada yangu, familia yenye furaha na amani. Ilifika mahali baba yangu alitaka kumwozesha dada yangu angali mdogo. Kwa hivyo mamangu aliona ni vizuri akamtorosha dadangu na akanipa address anapopatikana. Mimi na babangu tulisalia nyumbani. Maskini wa Mungu, Babangu alikuwa na deni na wale watu ambao walikuwa wanataka kumuoa dadangu. Hivyo babangu alitaka kumuozesha dadangu ili alipe deni lao. Siku ilipofika ya kumchukua dada yangu, baba aliwaelezea kana kwamba mama ashamtorosha bintiye. Basi walidhani baba na mama wameshirikiana kumtorosha bintiye. Walimuua babangu yaani bila huruma. Na sasa hivi nimekuja kumtafuta dadangu hapa mjini.
Na vipi address ulipewa na mama yako?
Nilienda huko sikumkuta.
Okay. Na hapa mjini unaishi wapi?
Wakati nilikuja hapa mjini, nilipata mtu aliyekodisha mamangu nyumba kwa mwaka mmoja, na sasa hivi mwaka unaenda kuisha, sijui nitakuwa mgeni wa nani hapa mjini.
Na sasa utawapataje?
Nilipewa kodi ya lugha isiyoeleweka na mwenye nyumba.
Na hiyo kodi ya lugha ni gani?
Ribus Accounting EHT Rate.
Na mama yako alipeana kodi akaenda wapi?
Mamangu alikufa ile siku ambayo babangu alikufa, na sikuelewa hiyo kodi ya lugha ilikuwa na maana gani.
Bado mwenye nyumba ananichanganya. Kwani mama yako alijua kwamba anaenda kukufa akapea mwenye nyumba kodi ya lugha isiyoeleweka?
Bahati mbaya wale watu waligundua pale mamangu alipoishi, wakamkujia na kumuua papo hapo.
Na bado hujanielezea mwenye nyumba alijuaje kodi ya lugha isiyoeleweka?
Wale watu walioua baba walipofika kwa mama, mama alipiga nduru, mwenye nyumba akaja kujua kulikoni. Alipofika akawakuta wamemshika mama, naye wakamchumuisha pamoja. Mama akaulizwa, binti yako yupo wapi? Naye akawajibu, alimuacha kwa babake. Nikatoroka nisimuone mwanangu mchanga akiolewa, lakini nilisikia baba yake akisema atamchukua bintiye kwa nyanya yake. Hapo ndipo alipoulizwa kwa nyanya yake ni wapi, akawajibu kwamba ni Ribusu Accounting EHT Rate 1002. Hapo ndipo mwenye nyumba alisikia hayo maneno, ila sidhani kama alielewa maana ya hayo maneno.
Haya, mama yako walitoka na binti yake. Basi dada yako ako wapi? Ama alienda wapi?
Masai kazi imemshinda. Geti liko wazi na yeye mwenyewe hayuko, na anategemea mzee atume pesa nimpe. Ah, abadani. Subiri nichukue ufunguo nifunga hapa. Leo atalala hapa.
Subiri ndugu, subiri, maisha ni mulima.
Ah, kaka. Vipi? Baba kwa aje na mama?
Wote wapo salama.
Na vipi ulikuta Masai hapa?
Ndio. Masai, sikumkuta. Ila nilimpigia simu nikamwamrisha asije kazini kwa sababu how come anaacha geti wazi.
Hii tabia niliona kutoka mwanzoni, Masai hafai. Niliambia baba, lakini baba hakunielewa.
Nimeamua asije hapa kabisa.
Wazi, bro. Twende kwa nyumba.
Kutokana na majibu nilipata kutoka kwa mwenye nyumba, dadangu alikuwa ametumwa na mamangu.
Kwa hivyo mwenye nyumba hakuuawa?
Ndio, lakini wale watu walipomwachilia mwenye nyumba aende, mama alimuita na kumwambia akae mpaka kodi iishe.
Pole sana kakangu kwa hayo.
Asante, nishapoa.
Haya, nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili nikusaidie, kwa sababu kesho narudi Marekani na ile nyumba ya kaka yangu nilikuwa nataka kuikodisha, na sasa kesho utakujia ufunguo.
Walai Madam B, hapo utakuwa umenisaidia walai.
Nitashukuru.
Baadaye basi. Kesho utakuja kuchukua ufunguo, nitakukabidhi uendelee kuishi huko ndani. Karibu. Cheers.
Hey, bro, harakisha tutoke. Nimemisi mtaa.
Bro, mtaa utoroki.
Amani napata kama kweli wewe Bwana jemedali wa vita. Amani na furaha nyumbani mwa Bwana, kama kweli wewe Bwana jemedali wa vita.
Wa vita Yesu, kaa ndani yangu, we Mungu wangu, sitokukana hata kwa adui zangu. Nitawambia kuwa we ni Mungu wangu, wachukue vyote wanachie moyo wangu. Kaa ndani yangu, we Mungu wangu, sitokukana hata kwa adui zangu. Nitawambia kuwa we ni Mungu wangu, wachukue vyote wanachie moyo wangu.
Laji alikuwa ananiambia niachane na huyu demu, nia yake ili ampate.
Kumbe Dawisi wanajuana na Dofa.
Hapa lazima Dawisi anihisi vibaya.
Tayari ameamua kunisaliti. Ngoja, hapa lazima kitaeleweka.
Subiri, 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 subiri. Baba.